Baada ya Rais kutoa maelekezo kuanzia tarehe 18 Disemba mwaka jana kwamba PSSF ibaki na wanachama wa sekta ya umma tu. Sehemu mojawapo ambayo tulikuja kugundua kumbe kulikuwa na tatizo ni pamoja na hospitali ya Mkinga. Hospitali hii tunaidai michango ya wanachama ambao wako kazini mpaka sasa. Michango hiyo ilifikia takriban milioni 78. Tukakubaliana na wakawa na ombi, tukaambia basi waweke ombi lao kwa maandishi. Hilo ombi waliweka kwenye maandishi na kwamba kuanzia tarehe 5 mwezi wa 4 wataanza kulipa installment ya kwanza. Waliweka installment moja tu, tena sio hii milioni 15, waliweka milioni 6. Ni pungufu na kile ambacho walikiahidi wao. Lakini baada ya pale mawasiliano yakakatika kabisa.
Deni hili lilitokana pia na changamoto ambazo hospitali ilizipata hasa kuanzia 2016 ile kuja 17 na 18. Kutokana na uchumi kushuka ndio hapo shida ilianza kutokea. Na kweli installment ambayo tulitakiwa kuanza ni mwezi wa 4 tarehe 15, tarehe 5 mwezi wa 4 kama tulivyokubaliana, ambao tulipiga hesabu milioni 15. Sisi tunahudumia wagonjwa wa aina mbalimbali na wengi kwa sasa hivi tunahudumia wagonjwa wa mfuko wa bima ya taifa NHIF. Na malipo tumekuwa tukitegemea ya flow kwa wakati, lakini tumeendelea pia na sisi kupata changamoto kutokana na mfuko huu ambao hela kubwa ambayo pulu, na mpaka ninavyosema sasa hivi kuna hela ambayo tulikuwa tunategemea mpaka jana tu tumelipwa. Kama hela zinaweza kuingia hata leo kama tulivyotegemea jana, basi hii cheki ya ile salio lililobaki na hii ya tarehe 15 Mei nafikiri zinaweza kukombainiwa tukalipa cheki ya pamoja.
Tunachosema hapa, tunachozungumza, tunazungumzia kuhusu taratibu za nchi. Huyu bwana kusema kwamba tuje huku na tufuatilie, si nyinyi tu. Sasa hivi tumeanza na wilaya ya Igunga, tutakwenda wilaya zote. Ni kwa sababu nimekwenda mimi, nimekwenda ofisini kwake, nimefuatana na wananchi, mimi nikajitumbukiza mle ndani, hakuna mtu alijua. Walioniponza ni hao hao wananchi, ndio wengine wakaanza kusalimia shikamoo mkuu nini, ndio hao wakaanza kujua kwamba na mimi kumbe niko kwenye foleni kule. Tukiingia kwenye orodha, namwambia hebu nionyeshe orodha yenyewe. Unaona eh? Unaona? Unaona mimi niingia kwa staili hiyo ndio niingia na hapa. Hakuna mtu alijua kwamba kuna mkuu wa mkoa. Tukiingia mle, huyu bwana nikimwambia sasa kwa nini ulipe? Ananiambia mimi hawajanilipa wahusika. Mmoja hapo akiwa Mkinga Hospital. Ni chaos, ni kero, ni kitu kinasumbua. Hao watu wana watoto, wana commitments zao, wengine wameshamaliza shughuli zao, wameshaachana na nyinyi, lakini wanakwenda kule. Sasa wakishashindwa huku wanakimbilia kwangu. Wewe installment ya kwanza umesema utalipa milioni 21.
23.
23.
Salio ukijumlisha pamoja na 13.
Kwenye hii 15 nilipa milioni 6 tu.
Hapo ulilipa milioni 6. Sasa hii milioni 6 hii tutajumlisha na milioni 15 ambazo zinakuja milioni 23 ili uchukue area zako, alafu urudi kwenye reli uendelee kwa mujibu wa hii barua ambayo mmeandika nyinyi wenyewe.
No, okay. Kwenye yes.
Na nyinyi kama mnadai tena mfuko wa bima ya afya kwa maana NHIF, nyinyi ni wa kwangu pia, mimi nitakwenda kuwasaidia kuzidai kule.
Na ndio.
Lakini wewe usije ukanigeuka tena ukasema ah, mkuu wala hawajanilipa kwamba mimi sitaangalia hilo.
Na hapana. Yes.
Nitaangalia kwamba wewe una njia mbalimbali za mapato, lakini na reason na wewe.
Yeah, sawa.
Na yule naye kama kuna watu tena anawadai, na mimi nitakwenda kuwasaidia kwa sababu nyinyi wote ni wa kwangu mimi.
Yeah, sawa kabisa.
Hii kitu hii hapa tuna hapa wiki mbili, sio moja, sio moja, wiki mbili.
Ah, sawa.
Tunatoa wiki mbili. Maagizo ninayotoa hapa katika hospitali ya Mkinga natoa kwa wilaya zote na halmashauri zote zipatazo 8 za mkoa wa Tabora na wilaya zote 7 za mkoa wa Tabora.
Sawa.
Hili tatizo ni kubwa sana dokta.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo sisi tumeelewana, tumezungumza vizuri, nimesema kama tunaelewana hapa, halmashauri ya wilaya ya Igunga, kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na Mheshimiwa John Mwaipopo mkuu wa wilaya itasimamia maagizo yangu haya.